Habari zenu Wanachangamwe, mimi nafurahi kuwaona na kusikia kauli zenu. Mimi kwa majina naitwa Ibrahim, mimi ni mkazi wa Likoni, nimekuja kuwatembelea huku Changamwe leo. Mimi ni mwana Gen Z damu na nimewapenda sana, nimewafuata kwenye social media zenu, platform zenu zote, nikifuatilia hotuba zenu na nimezipenda sana. Nyinyi mumekuwa support kubwa kwa Gen Z. Sisi ni watu ambao tulikuwa Nairobi kwenye maandamano ya Gen Z na mpaka tumelifanikisha hili na bado tupo. Ujumbe wetu kwa Mheshimiwa Ruto ni kwamba Gen Z haijakufa. Gen Z ipo na tupo na tunakukujia. Usione umefanya hivyo ukaona umetu please tu. Tuna uchungu. This is our homeland. Now we have to be proud of this country. Na lazima tupate mavuno ambao babu zetu walitupigania ili tuenjoy. So hatutakubali kwamba faida zetu ama jasho letu liende kwa mfuko wa watu wachache. Wakenya ni wengi na vijana ni wengi. Tunasoma kila siku, tunafanya bidii kila siku, wazazi wetu wanaumia, wanarauka kutafuta ili watusomeshe kwa ajili ya faida ya taifa hili. Lakini leo hii elimu zetu, bidii zetu zote zinaenda kwa mifuko ya watu wachache. Hatutakubali hiyo. Mimi naongea kama mwana Gen Z aka zombie. Sawa? Mimi naitwa zombie. Watu wananiita hivyo wana Gen Z sababu mimi ndo wale ma frontline wa Gen Z. Sisi ndo wale tulishikwa alama hizi hapa. Niko na maalama mwili mzima mpaka humu. Kidole hichi kilikatwa na polisi. Hii hapa walikifinya mpaka wakakivunja kikakatika. I will stand and fight. Niko radhi kufa hata leo sababu ya taifa hili. Mimi nawashukuru Wanachangamwe na Mungu awabariki.
Asante sana Mr. Speaker na wabunge wenzangu, hamjambo. Mimi naitwa Raymond, mwanabunge wa Changamwe. Nilikuwa nataka kusema hivi mwanzo kwa Gen Z, tujishukuru sisi wenyewe alafu tushukuru wengine na wenye watatujoin pia baadaye. Hii naona kwa mara ya kwanza ni history tumeweka kwa Afrika, ikizidi sana hata kwa dunia nzima. Kwa rais kusukumwa na maandamano mpaka kufuta kabineti wote, sidhani kama imefanyika mahali. Hiyo ni kongole kubwa na stahili tujipigie makofi. Pili, sisi si watoto. President mheshimiwa wetu atudanganye na peremende tunyamaze. Hatuwezi nyamaza sababu amefuta mawaziri, especially Murkomen. Huyu jamaa hata inastahili achunguzwe. Kama kuna pesa ilipotea mahali, au mawaziri wenye wameenda nyumbani washikwe, wawekwe ndani na ile pesa waregeshe. Tukirudi hapo tena, hii ni mwanzo tu. Vita ni vita, war is a war. It is just a beginning. Kwa wabunge wenye tuliwapigia kura na wakalala, IEBC imeundwa na tunawakujia. Sasa hatukuji tena kwa maandamano. Kwa wabunge wameturahisishia kazi, si maandamano, ni sheria tunafata, saini tunachukua, tunawapeleka nyumbani polepole. Asanteni.